Sema kupanga ni kuchagua, na kwa sasa Wizara ya Maliasili na Utalii imepanga na imechagua kukabiliana kwa kikamilifu na changamoto hii ya mwingiliano wa wanyama wakali na uharibifu hususan tembo.
Baada ya kupokea mabomu baridi kama tulivyosema, tutaenda huko uwandani, operation maalum ambayo tutaianza kesho. Tutaenda uwandani kabisa katika halmashauri nadhani takriban 20 au 21, na tutafanya operation hiyo, lakini pia tutatoa mafunzo ya jinsi ya kuweza kutumia mabomu haya baridi.
Siku moja tu baada ya kukabidhiwa rasmi mabomu baridi ambayo yamenuiwa kukabiliana au kuwafukuza tembo ambao wameonekana kuvinjari katika maeneo ya wananchi, timu kutoka Jeshi la Wananchi wa Tanzania na Wizara ya Maliasili na Utalii tayari wapo uwandani.
Vuta hiyo tayari ni kurusha. Sawa? Kwa hiyo tunataka uvute, urushe.
Na kwa sasa kishindo cha bomu hili baridi kinarindima ndani ya wilaya ya Nachingwea mkoani Lindi.
Takiwa niende mbali kidogo eh.
Ari imekuwa ni kubwa sana kwa askari kwa sababu wameshuhudia kile kishindo na mwanga. Tumefanya mazoezi wakati wa jua kali, lakini mwanga umeonekana. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kipindi cha jioni au usiku likirushwa litakwenda kuwa na mafanikio makubwa sana. Na askari anapokuwa na kitu ambacho kweli anakiamini kwamba kitakwenda kumsaidia, huwa anapata ari kubwa sana, kama vile alivyobeba silaha ya moto na sasa hivi alivyobeba ile bomu. Kesho tutakwenda uwandani kwenda kuwafukuza tembo wenyewe.
Nishukuru watu wa Maliasili na Utalii, wametutendea haki sana. Kwa upekee kabisa nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutuona wana Nachingwea na kilio chetu. Nimeliona lile bomu la kwanza lilivyo, lakini bomu hili la pili ambalo limekuja jipya ni modern mpya na kiuhalisia kuna utofauti mkubwa sana. Tunapata tumaini kubwa sana, tunaamini hawa tembo wanaenda kutokomea sehemu ambazo wanapaswa kuwepo.
Sisi kama watengenezaji tumeona kwamba product yetu imepokelewa vizuri sokoni na wateja, na hiyo inatupa imani kwamba watumiaji wakenda kwenye uwanda basi watatupa mrejesho chanya ambao sisi utazidi kutupa hamasa ya kuongeza, kuimprove uwezo na sifa ya bomu katika kutenda kazi.
Mkoa wa Lindi umekuwa kati ya mikoa ambayo imeathirika sana na tembo. Sasa serikali imechukua hatua ya kuwalinda wote, watu wetu, lakini pamoja na tembo wenyewe. Kwa hiyo nimekuja kwa muda mwafaka kwa ajili ya kuwalinda tembo lakini na wananchi wetu.
Mimi ni Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, na kwa sasa uwekezaji na biashara, na hapa ni Nachingwea Lindi, na hii ni Kadoshi TV.